Diamond Platnumz, umeona bana, amefanikiwa kufikisha jumla ya wafuasi, I mean followers, katika mtandao wake wa Instagram, followers milioni 15, umeona bana. Sasa bosi huyo wa Wasafi ambaye huwa hapendezwi sana kushindanishwa na wasanii nchini kutokana na kuwazidi katika maeneo makuu matatu. Ya kwanza, Diamond Platnumz anasemaga amewazidi kimauzo, shows za kimataifa na maendeleo, I mean fedha, umeona bana. So yanayotokana na mziki wake, na ndiyo mtu mwenye followers wengi zaidi katika mtandao wa Instagram katika Afrika Mashariki. Sasa Diamond Platnumz aliyetoka kimuziki mwaka 2009 anashikilia rekodi hiyo na rekodi mbalimbali kwa kipindi cha miaka 12 katika muziki wake wa Bongo Flava, na anakuwa ni mwanamuziki wa nne barani Afrika kuwa na followers wengi Instagram, nyuma yake akiwa ni Davido ambaye ana followers milioni 24.7, Yemi Alade ambaye ana followers milioni 17 na Tiwa Savage ambaye ana followers milioni 15.3, huku akiwa sambamba na mtu mzima Wizkid ambaye wote wana wafuasi 15 15. So what are your comments about that kuhusiana na hizo achievements eh? Hata followers pia ni achievement kwa sababu Diamond Platnumz ni one of the artists ambaye anakuwa anasifika sana kwa kuwa na wafuasi wengi sana katika mtandao wa kijamii wa Instagram kule, na apart from that ni msanii ambaye watu wengi wanakuwa wanamtazama, yani ni maarufu sana, umeona. Unahisi ile arena ambayo itajengwa pale pande za Tanganyika Packers Dar es Salaam, Diamond Platnumz ataingiza mauzo ya kama shilingi ngapi? Kwa sababu tunafahamu katika page yake ya Instagram alishawahi kusema kwamba yeye ndo atakuwa msanii wa kwanza kuijaza ile arena. Tuambie kwenye comment. As always, me, myself and I, name is Kwisha the Local Rose. For more information and updates, so kutembelea page yetu ya Instagram kule tunajulikana kama Bongo Plus TV.